Hapa ni Kigamboni Mji Mwema, jirani na Mataa. Leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inauzwa. Nyumba hii inauzwa kwa bei ya milioni 170. Ukubwa wa eneo ni square mita 500. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa sana wa vyumba vitatu, viwili ni master, sebule, dining pamoja na jiko na gereji ya gari kwa nje. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ya fence ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona betu ni hii na hili ndio gate. Hii ni barabara ya mtaa. Neighborhood iko vizuri kabisa kama unavyoona, hawa ni majirani waliozunguka hii sehemu. Umeona mtaa mmoja mzuri, mtaa unaeleweka kama unavyoona. Na hapa tunaingia ndani ili niweze kukuonyesha vizuri zaidi. Nyumba yetu ni hapa. Umeona nyumba ni hii, imejengwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Nyumba ina garden, nyumba ina paving, nyumba ina umeme pamoja na maji. Kubwa eneo ni square mita 500, umiliki ni hati kamili ya wizara. Bei ni milioni 170 tajiri, unajipatia nyumba hii ambayo imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu, viwili master, sebule, dining pamoja na jiko lenye makabati. Lakini pia ni full IC kama unavyoona. Vyumba vyote full IC. Umeona? Na hapa nakupeleka mazingira ya nyuma. Hii hapa ni garage ya gari. Umeona? Hapa huku ni upande wa ubavuni. Umeona? Hii ni garage ya gari kama unavyoona. Na huu ni upande wa ubavuni. Nyumba ina security fence nyumba nzima kama unavyoona. Hichi ni kisima cha maji pamoja na mnara wake ambao ni huu hapa. Kisima cha maji hichi hapa. Kisima cha maji hichi umekiona? Nyumba ina garden. Nyumba ipo jirani kabisa na bahari. Kutoka hapa kuelekea baharini ni mwendo wa kilomita 1. Unaona? Maji yapo, umeme upo, nyumba ni mpya. Nyumba ina garden kama unavyoona. Na hapa nakurudisha upande wa mbele ili uweze kujionea vizuri zaidi. Huu ni mlango wa jikoni. Huu ni mlango wa jikoni. Kama unavyoona bosi wangu, utapofika hapa nyumba ndani utaitizama. Kama unavyoona haya ni mazingira, nyumba ni hii. Unaona? Hapa nimerudi upande wa mbele. Umeona?